Luteni Kamanda Ali Omari Ali ni mkuu wa operesheni zoni ya Kusini. Jana katika doria zetu za kawaida tulifanikiwa kukamata vyombo viwili ambavyo vilikuwa vinasafirisha sukari kupeleka Tanzania bara. Vyombo viwili hivyo, cha kwanza kinaitwa Wache Waseme ambacho kina namba za usajili Z 2325 ambaye nahodha wake ni Abdalla Muhammad. Chombo cha pili Fikira Zenu. Fikira Zenu namba ya usajili ni Z 3647, nahodha Hamisi Rajab Simba. Kilikuwa kina mabaharia sita pamoja na mwenyewe ni wa saba huyo. Hichi kilikuwa kimepakia polo za sukari 290 ambayo kila polo ina kilo 50, mafuta ya kula dumu 10, sabuni polo 5 pamoja na Honda aina ya Click. Wito wangu hasa kwa upande wa askari, katika operesheni zetu inaonekana kuna viashiria ambayo inaonekana wazi kwamba baadhi ya askari sio waaminifu na wanatoa taarifa zetu tunapokwenda operesheni. Jambo hili ambalo linafanya tufeli saa nyingi. Kwa maana hiyo, natoa tahadhari kwa askari yoyote atakayejishirikisha katika kutoa taarifa za kijeshi au taarifa za doria zetu, na wakumbusha kwamba kuna sheria kwa yoyote ambaye aliyoko chini yangu na aliyoko juu yangu. Tukumbuke kwamba kuna sheria ambazo zinatuongoza. Tukikugundua unashiriki kutoa taarifa zetu wakati wa operesheni au wakati wa doria zetu, basi hatua kali za kisheria tutachukua, na hili tutalifanyia kazi haraka, kwa sababu hili ni tatizo sugu katika jeshi letu. Pia natoa wito kwa jamii, tunakuwa tunasema sana kuhusu watu wafanye biashara ambazo zinaeleweka pamoja na biashara ambayo iko halali na kisheria, wafate sheria zilizowekwa na serikali. Ukifanya tofauti na hivyo, ndugu yangu, unabeti na mtaji wako mdogo, tukikukamata tumekula. Kwa maana hiyo, fanya biashara halali, upate kipato cha halali, lakini tunasema ukifanya magendo unabeti, na ukibeti na sisi, ndugu yangu, tunakuramba. Asanteni.
Tulifanikiwa kukamata vyombo viwili aina ya mashua vikiwa vimepakia sukari paketi 530, mafuta kupikia dumu 20, sabuni roba 10, lakini vile vile kimepakia Honda moja aina ya Click. Kwa sasa, kufuatia uhaba mkubwa wa sukari ambao upo katika nchi zetu hizi za Unguja na Tanzania bara, Wizara ya Biashara imetuletea barua iliyopiga marufuku kusafirisha sukari moja kwa moja kutoka Zanzibar kwenda Tanzania bara. Lakini kwa vile kuna wachache ambao wanajaribu kukiuka maagizo haya ya serikali, kikosi maalum cha KMKM kitaendelea kufanya doria na operesheni mbalimbali, lakini wale wote ambao tutawakamata tutawafikisha katika mamlaka husika za kisheria ili adhabu kali za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Wito wangu kwa manahodha wanaotumia vyombo vya usafiri majini, hasa mashua na majahazi, wafuate taratibu na sheria ili kuweza kuepusha na matatizo yanayoweza yakawafika.
Haya, tuhesabu hapa. Na nyinyi muwepo hapo.
Si zimepangwa vizuri, zinahesabika.
Hamisi Ahmad Shauri ni mkurugenzi wa biashara na masoko kutoka Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Tumepata taarifa leo kupitia wenzetu wa KMKM ambao tunafanya kazi nao kila siku kwamba kuna sukari imekamatwa ambayo ilikuwa inasafirishwa kutoka nje ya Zanzibar kimagendo au pasipo na ruhusa ya serikali. Kama tunafahamu kwamba sukari pamoja na bidhaa nyingine kwa mujibu wa sheria yetu, sheria namba 13 ya mwaka 2010, sheria namba 14 ya mwaka 2003 imezuia, na kuna bidhaa ambazo sisi tunasema ziko chini ya uangalizi wa serikali, ambazo bidhaa hizo kama mchele, sukari, unga pamoja na mafuta. Bidhaa Hizi zote ambazo zikitaka kusafirishwa basi hakikisha kwamba zimefuata taratibu. Sasa tukio la leo ambalo zimekamatwa sukari hizi, sukari polo 530 ni kinyume na utaratibu, na kwa mujibu wa sheria yetu basi tunatakiwa tuchukue hatua. Kama fahamu kwamba sasa hivi tumekuwa na changamoto hapa Zanzibar, tuna changamoto ya sukari, bei zake kwenda juu sana. Tumekaa kama serikali tumeliangalia eneo hili tukaona kwamba inapokuwa hii sukari inasafirishwa bila kuwa na mpangilio, basi tunahakikisha kwamba tunapelekea changamoto kwa wananchi. Na kama fahamu kwamba sukari sasa bei yake iko juu, tunakumbuka kwamba sukari sasa hivi tayari imeshafika kilo 3000. Sasa hii ni changamoto, tumetoka kwenye 2600, 2800 mpaka 3000. Lakini tunayo sukari ndani, na kuta sasa wenzetu hawa sukari wanaichukua wanaisafirisha, na kwa wanaisafirisha wakati sisi wenyewe tuna mahitaji nayo. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ambayo tulikuwa nao sisi, tutachukua hatua ni kali, na kama mnakumbuka kwamba wiki iliyopita tu tumetoa barua kali kuhakikisha kwamba tumezuia sukari, usafirishaji wa sukari kutoka nje ya nchi. Kwa hivi sasa sukari haitaki kusafirishwa kabisa, ili hakikisha kwamba sukari yote iliyokuwepo basi inatumika ndani. Tunajua kuna changamoto ya sukari katika soko la dunia, ambapo Brazil tumeiona changamoto yake, India wenzetu wamebani kwa sababu wana face uchaguzi mwezi wa Aprili ambao hawauzi sukari, ambapo sukari sasa inategemea kupata Brazil tu. Kwa hiyo sukari ambayo tulikuwa nayo sisi wenyewe kama serikali tumeweza kuhakikisha kwamba kwa muda mrefu haiwezi kutoka ili iweze kukidhi mahitaji ya wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo nawapongeza sana kikosi cha KMKM kwa jitihada ambazo wamezichukua na waendelee kuchukua jitihada hizi ili kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya wananchi wetu kwa kupata bidhaa hii katika bei ya nafuu zaidi. Kwa hiyo.
Kwambia Kiswahili.
Sasa wakati unapokea mzigo huu, yani unataka kusafirisha, ulikuwa huna tahadhari yoyote au huna elimu yoyote kuhusu mzigo huu? Huna habari kwa mzigo ni wa magendo?
Mzigo wa magendo najua, maana napita bandari ambayo ilikuwa sio sahihi, najua. Ndio maana kama magendo, ndio maana napiga leo, kesho nakamatwa, nakuja hapa nakomboa chombo chetu, nafanya tena, ndo kazi ya magendo. Kisha na ndo nafanya kila kitu kwa kazi hii mpaka sasa hapa nilipo.